Akili kuupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta, ukiwa na jumla ya wakimbiza mwenge 6 pamoja na viongozi waandamizi.
Mwenge huo uliwasili majira ya asubuhi kutoka Mafia mkoani Pwani, ambapo mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge aliongoza viongozi mbalimbali wa mkoa huo wakiwemo wakuu wa wilaya pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya ulinzi na usalama, na baadaye kukabidhi mwenge huo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na timu ya wakimbiza mwenge huo.
Mwenge wa Uhuru mkoa wa Pwani umekimbizwa katika wilaya 7 zenye halmashauri 9 kwa jumla ya kilomita takriban 1225.3 katika halmashauri zote. Jumla ya miradi ya maendeleo 126 imehusika katika mbio za Mwenge. Kati ya hiyo miradi 18 imewekewa mawe ya msingi, miradi 22 ilizinduliwa, miradi 86 ilikaguliwa. Miradi yote ina thamani ya fedha za Kitanzania trilioni 8.536. Hii ikiwa serikali kuu ni bilioni 13.6, halmashauri za wilaya bilioni 2.3, nguvu za wananchi na wawekezaji trilioni 8.5, wadau wa maendeleo bilioni 14.6. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira bora kabisa kwa ustawi na ufanisi wa sekta binafsi hapa nchini. Miradi hii yote imefanikiwa kutokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya viongozi wa serikali, wananchi na wadau wa maendeleo. Tunawashukuru sana na kuahidi kuendelea kuwaunga mkono.
Akizungumza baada ya kukabidhi mwenge huo wa uhuru, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema mwenge huo unatarajiwa kukimbizwa kilomita 427.7 katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam na kuzindua miradi 39 ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 479.6.
Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja tunaungana na Watanzania wote katika kupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 unaolenga kwa wananchi wote kuhusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa nchini kwa kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Aidha, ujumbe huu pia unaambatana na ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuhusu mapambano ya VVU na ukimwi, malaria, dawa za kulevya, lishe pamoja na rushwa. Hivyo ni vyema tukaendelea kujikinga na magonjwa haya hatari pamoja na kupambana na rushwa na dawa za kulevya katika jamii zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani ndugu yangu Kunenge, mwaka 2024 mkoa wa Dar es Salaam utakimbiza Mwenge wa Uhuru katika umbali wa kilomita 427.7 kwa kupitia miradi 39 yenye jumla ya thamani ya bilioni 479.6. Miradi hii ipo katika wilaya zote nilizozitaja ambazo Mwenge wa Uhuru utapita. Vile vile Mwenge huu wa Uhuru utakapokuwa unapita utakuwa ukihamasisha shughuli za mbalimbali za maendeleo, upendo, amani, mshikamano na uzalendo kwa wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, mbio za Mwenge wa Uhuru zinahamasisha pia wananchi kuhusu kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Oktoba 24 na umuhimu wa kutunza na uhifadhi wa mazingira kwa ujenzi wa taifa endelevu na uchumi wa taifa letu. Mwisho, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakukaribisha wakimbiza mwenge wa kitaifa, na Mwenyezi Mungu awalinde na kuwabariki katika safari yenu mnayoianza leo.
Kukimbiza mwenge wa uhuru katika mkoa wa Dar es Salaam.